Jambo la kwanza, dira ya 2050 inapaswa iwe ya vijana zaidi na kwa ajili ya vijana. Na sababu yake ni kuwa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 imebainisha wazi kuwa asilimia 77.5 ya Watanzania ni vijana na watoto kati ya miaka 0 mpaka 35, huku kundi la vijana miaka 15 mpaka 35 wakiwa ni asilimia 34.5. Kwa maana hiyo, dira ya 2050 ni lazima itambue mahitaji yao na ibebe matamanio ya kundi hilo kubwa la watu wetu. Aidha, ni muhimu dira na mikakati ya utekelezaji wake ibainishe fursa na changamoto za muundo na mwenendo huo wa idadi ya watu katika taifa letu. Sasa fursa hizo ni pamoja na namna bora ya kutumia nguvu kazi kubwa ya vijana kuharakisha maendeleo, au kwa lugha ya kigeni harnessing the demographic dividend. Pamoja na mambo mengine, itatulazimu kama taifa kuweka nguvu kwenye maendeleo ya elimu ya kujenga ujuzi, stadi za kazi, teknolojia na upanuzi wa shughuli zinazovutia vijana, ikiwemo tehama, sanaa na burudani, au zinazoitwa kwa Kiingereza tena creative industries, na uwezeshaji wa shughuli zinazochipukia au startups, na kilimo janja, smart agriculture. Itakuwa vema pia makongamano ya kupokea maoni ya kuwezesha utekelezaji wa dira yajielekeze pia kutatua tatizo kubwa la utegemezi uliopo hivi sasa wa asilimia 87.4, ikimaanisha ni sehemu ndogo tu ya nguvu kazi ya Watanzania ndiyo inayobeba mzigo mkubwa wa mahitaji ya msingi ya kundi kubwa la wategemezi, na hivyo kudidimiza kiwango cha taifa cha kuweka akiba, national savings, kwa ajili ya kujenga mitaji ya uwekezaji. Ni muhimu dira ibainishe uwezo na fursa kubwa ya nchi yetu kwa kuzingatia mahitaji ya ndani na nje ya nchi. Na eneo moja la kutazama kwa jicho la karibu ni rasilimali kubwa za madini tulizojaliwa kama taifa. Itakuwa vema uvunaji wa madini na hususan madini ya kimkakati, wenyewe wanaita strategic minerals and rare earth elements, kama vile nickel, lithium, helium, uranium, cobalt na kadhalika, upangwe kwa umakini mkubwa ili kuweza kunufaisha zaidi taifa kwa kuweka viwanda vya uchenjuaji wa madini hayo hapo nchini na kutengeneza bidhaa kama betri za magari ya umeme, bidhaa za vifaa mbalimbali vya kielektroniki, sumaku, mitambo ya kufua umeme kutokana na upepo, pamoja na vifaa na vipuli vinavyotumika katika vifaa vya kisasa kama ndege na roketi. Kwa hiyo muhimu zaidi ni kufanya madini haya kutumika kwa ajili ya kujenga uwezo wa ndani katika kutengeneza bidhaa mbalimbali badala ya kuyasafirisha yote kwenda nje. Na aidha, kwa kutambua kwamba rasilimali hizi zinaisha, kizazi chetu cha sasa tunayo dhamana ya kuzitumia huku tukijua na kuzingatia mahitaji ya vizazi vijavyo. Lakini vile vile Tanzania imejaliwa kuwa na ardhi kubwa inayofaa kwa kilimo na ufugaji, lakini hadi sasa jitihada za kubadilisha kilimo na ufugaji wetu hazijazaa matunda tunayoyatamani. Dira mpya itapaswa ijielekeze pia katika kubadilisha mfumo wa uzalishaji katika sekta za kilimo na mifugo ili kuinua tija maradufu. Hali kadhalika ni muhimu kuhakikisha kuwa taifa linanufaika na uchumi wa buluu kupitia matumizi endelevu ya rasilimali za maji. Na hivyo ni muhimu wadau watoe maoni ya namna ambayo mabadiliko makubwa katika kilimo na ufugaji yanavyoweza kufanyika. Dira ya mwaka 2050 itapaswa kubainisha kwa undani changamoto kuu za ndani na za nje pamoja na zile za zamani na zinazoibukia ambazo ni kikwazo kikubwa kwa nchi yetu katika kupata maendeleo haraka. Na hapa itakuwa vema yakibainishwa kwa ukweli na uwazi. Na changamoto moja kubwa ninayoiona inahusu mapungufu katika utawala bora na uwajibikaji katika ngazi mbalimbali, na pia changamoto za kiutamaduni na kimaadili. Pamoja na kutambua mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kuboresha utawala bora, ni kweli pia kwamba bado tunazo changamoto nyingi katika eneo hili kama zilivyobainishwa kwenye taarifa ya kila mwaka ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, taarifa ya TAKUKURU, PPRA na hivi karibuni taarifa ya Tume ya Rais ya Haki Jinai. Kama maeneo haya hatutayapatia mwelekeo sahihi kwenye dira na hatimaye mikakati ya utekelezaji wake, kwa maoni yangu hata dira ya 2050 ingeandikwa vizuri kiasi gani, mafanikio yake yatakuwa madogo. Hivyo dira ya mwaka 2050 itafaa itupatie mwelekeo kuhusu kuimarisha utawala bora na uwajibikaji na kufanya mageuzi ya kiutamaduni ambayo kwa hali ya sasa yanatukwamisha kwa kiasi kikubwa. Mathalan, tabia inayojengeka miongoni mwa jamii ya kulalamika, kutofanya kazi kwa bidii, matumizi mabaya ya muda, kupenda anasa, kukosa uaminifu, kulaumu serikali pekee, kutojali mali ya umma kama vile haina mwenyewe, kukithiri kwa ubinafsi, kupungua kwa uzalendo, mmomonyoko wa maadili, ikiwemo tatizo sugu la rushwa. Haya yote ni mambo ambayo tunahitaji tuwe na mwelekeo mpya katika dira ijayo, sambamba na kujenga kada ya uongozi inayojikita katika kuchochea maendeleo ya nchi. Tunachohitaji ni a developmental state.